Muangalie Ricardo Izecson dos Santos Leite Kaka akiwa kwenye picha hii amekula umeme, wenzake wanalalamika, wamechanganyikiwa, wanaona ameonewa. Wanamfahamu Ricardo sio mtu wa ugomvi uwanjani, anapigwaje kadi nyekundu? Haiwezekani hili. Luis Fabiano anajaribu kuongea na refa angalau kadi irudi mfukoni, lakini wapi, kadi ipo juu, uwanja mzima unashangaa imekuwaje, au refa amekosea kutoa kadi. Watu wote hawa wanampambania Kaka, lakini muangalie Kaka mwenyewe anatabasamu wala hajali. Kaka anaelezea kwa upana kutopoteza furaha hata kwenye nyakati ngumu na nzito. Matatizo hayana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwa binadamu. Kaka aliamini matatizo ni mtazamo, na kulalamika kwa refa kusingebadilisha ukweli, ilikuwa lazima aende nje. Sasa kwa nini apoteze muda kwa kulia kwa jambo ambalo lilishatokea? Kwenye dunia hii wakati mwingine utapitia nyakati ngumu na nzito, utaanguka chini kabisa, lakini jambo moja tu, usipoteze furaha yako, usijipoteze mwenyewe. Wacha wengine waseme mabaya juu yako, lakini usijiambie mwenyewe hauwezi. Moyo ukikunjuka, tabasamu litaonekana, na hapo ndio mwanzo wa ushindi. Kuna mambo yakitokea kwenye maisha yako hauwezi tena kuyarekebisha. Kama Kaka ambavyo asingeweza kurekebisha tukio la kadi nyekundu, nini angefanya na maamuzi alishatoka? Hupaswi kulia wala kuona Mungu amekuonea pindi unapopitia changamoto. Amka, tabasamu, ipe akili yako nguvu ya kung'amua jambo bora zaidi, kwani binadamu imara anajengwa na matatizo na sio kilio. Kama ambavyo hakuna swali lisilo na majibu, ndiyo hivyo hakuna changamoto isiyo na njia nzuri ya kutokea. Kama upo hai na unapumua, kila kitu kitakuwa sawa, ni swala la muda tu. Acha kujuta kama kadi ulishapewa haiwezi kubadilisha matokeo. Tabasamu la Kaka likukumbushe pamoja na yote unayopitia, una kitu kimoja cha thamani sana, nacho ni pumzi ya uhai. Hii tu inatosha kutabasamu. Usiache kutabasamu. Mimi ni Steve Champion.